Mmoja katika wanavyoni anaitwa Ibnu Qudama anasema, au hata ukimsoma Tukhi Lfalaki katika kitabu kinachoitwa Annafsu wa Amradhuha wa Ilajuha, mwamba huyu anasema la yatimu lhablu illa bithalathin, haiwezekani kabisa kupatikana ujauzito kwa wanandoa isipokuwa lazima kupatikane mambo mangapi?
Matatu.
Mwamba huyu anasema ili hawa wanandoa wapate natija ya kupatikana kwa watoto, jambo la kwanza, jurthumatun manawiyatun hayya, lazima kwanza wapatikane wale chromosomes katika mbegu za kiume walio hai, yani vile vimelea katika mbegu za kiume viwe vipo hai. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili akasema iltiqauha bibuwaidatin nadhija, ni huyu mwanamume aikutanishe, yani hizi mbegu za kiume azikutanishe na yai liloiva, almunfasilati an mabidhiha min aluntha, ambayo lilotoka katika sehemu ya jihazi lmara na kuja kwa ajili ya kusubiria urutubishwaji wa hilo yai. Yani zile mbegu za kiume huyu mwanamume aweze kuzikutanisha na mbegu na yai la mwanamama ili ianze kupatikana urutubishwaji wa hilo yai katika hali za namna hiyo. La tatu akasema watakunu lbuwaidhatu hayya, na yai lenyewe la huyu mwanamama linatakiwa liwe hai na liwe imara. Sasa basi, ni vipi mtu anaweza kuliendea tendo la ndoa ikiwa kama mtu huyu mwenyewe atakuwa yope? Eh? Yani hivi unawezaje? Wapo wanamume wana matatizo, ima matatizo ya kianafsia kwa maana ya kisaikolojia yanawapelekea kushindwa kuhimili na kwenda vema katika tendo la ndoa. Lakini wapo ambao wana mashakilul jasadia, matatizo ya kimili, miili ina shida, sasa wanashindwa kuliendea suala zima la tendo la ndoa. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinavyoua ndoa nyingi ni mtu kuto pafomu vizuri katika tendo la ndoa. Ibn Qudama huyo huyo ana maneno anasema, miongoni mwa watu wajinga ni yule ambaye yeye anababaisha babaisha katika tendo la ndoa, alafu atafuti utatuzi wa tatizo lake. Yaani unababaisha afu umeridhika. Inakuwaje? Unababaisha afu unaridhika? Wewe utakuwa mtu wa mauzauza.